Mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia CCM Paul Makonda amewataka wakazi wa Geita na wakazi wa maeneo mbalimbali nchini kujitokeza kwa kasi na kwenda kupiga kura Oktoba 29, 2025, huku akisema ya kwamba mtu anayepiga kura anakuwa na uhalali wa kuhoji kuhusiana na shughuli mbalimbali za maendeleo kwa wabunge, lakini pia hata kwa rais ambaye anakuwa madarakani, akisema ya kwamba kama wewe hujapiga kura utakuwa na haja gani ya kuhoji maendeleo. Akitolea mfano ya mwanaume ambaye haachi fedha ya matumizi nyumbani, lakini baadaye hurudi nyumbani na kuomba apewe chakula ambacho hafahamu kimetokana na nini. Hivyo amesema hiyo inafanana kabisa na mtu ambaye hapigi kura, lakini baadaye atataka kuhoji kuhusiana na maendeleo. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Mtu asiyekwenda kupiga kura anafananishwa na mwanaume asiyetoa pesa ya matumizi alafu anadai chakula nyumbani. Mtu asiyeenda kupiga kura anafananishwa na mwanaume asiyetoa pesa ya matumizi alafu anaenda nyumbani kudai nini? Chakula. Sasa kuna mawili, ili la tatu taliweka akiba, talisema baada ya uchaguzi. La kwanza, umeamua kulelewa, na kama umeamua kulelewa, kubali anayekupikia ambacho hujakihudumia aamue ule nini. Yaani maana yake ukifika ukakuta kuna makande, usilalamike, kula hayo hayo. Lakini jambo la pili, yule anayekuhudumia anakotoa uwezo huo ndio atakuwa na sauti kuliko wewe. Kwa mfano, akisema leo nachelewa kazini, huna sababu ya kulalamika, kwa nini unachelewa, mimi niko nyumbani, wahi. Kule anakofanya kazi ndio wanaomlipa hela. Hiyo hela ndio inakufanya ufanye nini? Ule. Kwa hiyo huna sababu ya kupiga kelele. Humola kanamala. Akikwambia nina safari, hutaki kuhoji unaenda wapi. Kwa sababu gani? Wale wanaomlipa mshahara ndio wanaamua lini awepo nyumbani na lini asiwepo. Sasa hii ya tatu naiweka akiba. Hii ya tatu naiweka akiba. Lakini point yangu mzima hapa na mantiki ya hii mifano ni kwamba kama ushiriki kuchagua kiongozi, unapoteza uhalali wa kuhoji pale ambapo mambo hayaendi vizuri. Lakini pale uliposhiriki uchaguzi, una haki ya kusema ulisema utafanya A, mbona sioni unachokifanya? Na yeye ana wajibu wa kuwajibika na kutoa maelezo kwa nini hajatimiza kile alichoahidi kukifanya.
Makonda amesema hayo leo Oktoba 13, 2025 akiwa hapa Geita katika maeneo mbalimbali ikiwemo stendi na katika vijiwe vya kahawa. Na hii ni kufuatia mwendelezo wa kile ambacho huwa anakifanya mara zote katika maeneo mbalimbali pale ambapo Dr. Samia anakuwa na mkutano wa kampeni, Makonda hupita kwenye vijiwe mbalimbali na kuongea na watu mbalimbali. Na leo Dr. Samia kampeni zake anazifanyia hapa Geita.
Nimekuja kuwaomba wanageita na kuwasihi tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 29 Oktoba. Asiyepiga kura ni sawa na mwanaume asiyeacha pesa ya matumizi alafu akahoji chakula mezani. Usipofanya jukumu lako la msingi la kwenda kupiga kura, unapoteza haki yako ya msingi ya kumhoji mtu kama Ruben juu ya maendeleo ya kata yako ya Kalangalala. Unapoteza haki yako ya msingi ya kumhoji Injinia Chacha kwenye maendeleo ya jimbo letu. Unapoteza haki yako ya msingi ya kuhoji maendeleo ya nchi yako. Kwa hiyo ombi langu kubwa, kila mmoja na vijiwe vyetu vyote hivi vya kahawa, mamalishe wa nchi nzima na babalishe, madereva bodaboda na bajaji, ndugu zangu wa Costa pamoja na wale wanaoendesha haisi, pamoja na mabasi makubwa, mashushaini wetu wote, Kila mmoja kwa kipindi hiki atumike kuhamasisha watu kwenda kupiga kura. La mwisho, maendeleo ni hatua. Tulipokuwa miaka 10 iliyopita sio sawa na leo. Na kama ambavyo kwenye familia inavyoendelea kuwa, mtoto anazaliwa akiwa hawezi hata kutambaa. Atafika mahala ataanza kutambaa. Ataenda mtoto ataanza kutembea. Itafika mahala anakimbia. Baadaye anakuwa ni mtu mzima mwenye kuhitaji familia. Naye pia anapata mtoto. Ndivyo ambavyo hata maendeleo yalivyo. Hatuwezi kuwa na kila kitu kwa siku moja.